Leo tupo na J Maker hapa, mtoto wa shetani, na mambo anayofanya ni ya kishetani shetani, na hata si wenyewe tulikuwa tunaogopa kwamba itatokeaje hichi kitu ambacho anakifanya. Anajichimbia kaburi na anajifukia kwamba bwana asije akazimia hapa au akafa moja kwa moja, afu sisi tukawa tumepata kesi. Lakini jambo likaenda vizuri, akatuambia jinsi amekaa masaa mangapi kule amekaa kwenye ulipojifukia?
Ni takribani masaa 8. Ni takribani masaa 8 nikiwepo niko chini ya ardhi.
Yaani umejifukia
Mwenyewe.
Sawa. Haya, masaa 8 J Maker amekaa chini ya ardhi kajifukia na nusu kifo ile, kwa sababu hata pambo unaona ilikuwa ameweka kwenye pua kama vile watu ambao wanazikwa wakiwa wamefariki. Sasa atatuambia hiyo moment J Maker au mtoto wa shetani Lucifer, atatuambia hiyo moment ilikuwa vipi na kwa nini ile jambo amelifanya, kwa sababu amefanya mambo mengi sana na watu wengi wamejionea, na ameongea namna ambavyo watu wanafanyaga kafara hata za kuua watoto wachanga. Na hata mwenyewe alishafanyaga kafara kubwa kubwa za wazazi pia. Sasa hatatuambia hiyo moment ilikuwa vipi mpaka akaamua kujifukia hapo, kwa sababu alisema atatuelezea kila kitu. Haya, J Maker, utuambie kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya pale makaburini au kwenye kujifukia pale.
Cha kwanza niseme namshukuru Lucifer kwa kuweza kufanya mambo yote kwamba yameenda kwa jinsi mimi ambavyo nilivyopanga. Na kwenye kuhusu swala hili naamini watu wengi hawafahamu, lakini nimeweza kufanya hivi ili kuonyesha watu ni namna gani ama ni njia zipi ambazo sisi tunaweza tukazifanya kuleta mabadiliko katika jamii.
Sasa tunataka kufahamu kile kitendo ambacho wewe cha kufanya vile kujichimbia kaburi na kujifukia kinamaanisha nini?
Kujichimbia kaburi na kile na hili swala la inahusu nini? Cha kwanza mimi hapa ile ni safari. Ile ni safari ambayo kila mtu lazima ataipitia, lakini safari hiyo inategemea na namna gani hasa ulivyopita. Ile ni kwamba mimi nilienda kuhiji au kuonana na Lucifer mwenyewe kutokana na kuna mambo ambayo mimi nilimuomba yaweze kwenda kutimia. Kwa hiyo ilinipasa niweze kufanya jambo kama lile, niweze kukaa takribani chini ama kwenye kaburi masaa 8. Tena litakuwa masaa, ilitakiwa ni siku nzima, lakini kutokana na mimi ni sababu ambazo naweza kuzifanya na yale mambo ambayo naweza kufanya ni makubwa, basi ilipunguzwa zile siku, ilipunguzwa yale masaa. Kwa hiyo nikapangiwa masaa 8. Kwa hiyo nilienda kuonana na Lucifer mwenyewe baba yangu.
Sasa masaa ina maana ile ni nusu kifo, unakuwa unazimia au unafariki kabisa?
Cha kwanza unaingia ukiwa na akili zako timamu kama kwenye kujiandalia kila kitu, kwa sababu hutaki kuandaliwa na mtu yoyote. Unatakiwa wewe mwenyewe utafute sehemu uchimbe, ukishachimba uandae kila kitu mazingira yako. Na pale ukishaweza kufukiwa na kukaa chini kwa takribani dakika kama 5 kama sikosei, basi roho yako inaondoka. Sawa? Roho yako inaondoka inaenda kwa Lucifer mwenyewe kuzimu. Kishafika kule inakuwa sasa tunaingia katika conference, tunaanza kuongea na kujadili mambo mengi na kujadili namna gani hasa kuweza kufanya. Kwa hiyo lazima kufa, ile ni nusu ya kufa, maana ni roho inaondoka. Pale ni mwili. Hata kama mwili wangu basi ungebaki pale, hata ingefika miaka labda 20, miaka mingapi, mimi nitakavyorudi naendelea na maisha.
Haya, tunataka utuambie, kwa sababu wewe umesema umeruhusiwa, wewe ni mtoto wa shetani, unaruhusiwa kuongea vitu vyote na unaruhusiwa kuonyesha kama hivyo vitu unavyovionyesha. Unaweza ukatuambia jinsi roho yako ilivyoenda huko, ulikutana na vitu gani na mliongea vitu gani na huyo baba yako shetani?
Cha kwanza ni mabadiliko, ambacho ni mabadiliko. Naamini kwamba asilimia kubwa watu wengi sana waliokuwepo katika Masonic ama katika Freemason yako mambo ambayo hawawezi kuyafanya, lakini mimi nimeweza kuyafanya. Kwamba hakuna Masonic yoyote ama member yoyote wa Masonic ambayo anaweza kufanya kama jambo mimi nililofanya. Kwa hiyo ile ni nguvu ama ni power ambayo Mwenyezi, ambayo ni power ambayo Lucifer mwenyewe ameweza kunipa. Umeona? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kama mimi kama mtoto wa Lucifer mwenyewe lazima nitasimama mimi kama mimi.
Siwezi kusimama kwa kupitia ngome za mtu, kwamba mimi naamua lolote na lolote linaweza likafanyika. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha mwezi wa 12, kwamba tuko katika mwezi wa 11 mwanzoni huu ambao tunaenda kufanya mabadiliko na yako mambo mengi sana yanaenda kutokea na watu wataweza kuyaona. Hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo, nimeweza kuonyesha. Nitaonyesha mpaka namna gani tunavyoweza kuchinja, yani tunavyotoa ile sadaka, kwamba unatenganisha mwili na roho, unatenganisha nyama na mifupa, sawa? Unatenganisha damu na maji, sawa? Hata katika maandiko kwamba katika Biblia vilitoka damu na maji. Sasa vile vitu tunaweza tukavionyesha kwamba damu itakutakatisha na maji yatakusuuza kukufanya ukaendelea kunawiri. Kwa hiyo masuala kama hayo.
Ina maana ndani ya masaa hayo 8 ambayo umeyakaa kwenye kaburi, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Unaweza kutuambia? Sawa, unapanga mipango, mlikuwa mnapanga mipango ya kuvuka mwaka, lakini kuna vitu ambavyo labda ulikuwa umeviongea na baba yako na unatamani kuambia members ambao labda amekupa maagizo, kuna maagizo yote. Yaani tunataka tufahamu hivyo vitu ambavyo ulikuwa unaviongelea J Maker. Tupe siri, so umeruhusiwa kuongea kitu chochote?
Kutokana na matakwa na sheria zilizowekwa, mimi naweza nikaongea. Cha kwanza kabisa ambacho tuliweza kukijadili, kwanza tuliweza kufanya mass. Ile ni mass, white mass, ambao kuna white mass na black mass. Sawa? Ile tumeweza kuifanya white mass kwamba kuweza kufungua 2025 mambo yakaenda sawia, ambayo ilinichukua kuweza kuandaa sadaka. Sawa, ambao niliweza kutoa kafara ya ng'ombe, niliweza kufanya sherehe huko ambapo nilipozaliwa katika mkoani kwetu, na pia tuliweza kujadili kuhusu kuwaingiza wanachama wengine wapya, yani kuwapokea wanachama wengine, kwamba wako wanachama wa zamani na wataendelea kuwepo wanachama wengine, kwamba kuwapokea. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 11 tunatarajia kufanya mass kubwa ambayo itafanyika katika kumbi ambazo ni kubwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwepo kule kwa ajili ya kuwaingiza wanachama. Pili ni kutoa adhabu kwa wale wanachama ambao wamekiuka taratibu. Kama mimi mtoto ni lazima kuhakikisha nyumba baba yangu iko salama na sawia, kuboresha ulinzi juu ya familia, juu ya chimbuko langu. Kwa hiyo nilienda katika kujadili mambo kama hayo. Kwa hiyo
Sawa. Lakini kaburi lako kidogo tumeliona la kiutofauti, kama kuna kioo hivi kwa juu. Ina maana kama unavuta pumzi fulani
kile kioo unaweza ukakichukulia ni kioo, lakini sio kioo. Ile ninaweza nikasema ni kichwa ambacho kinaweza kuitazama dunia. Sawa. Kwa hiyo chochote kile ambacho kita happen juu ya dunia lazima mimi kwamba nitakifahamu. Sawa. Kwa hiyo ndo sababu pale juu kule kwa kioo, na pia ili kuona watu waweze kuona hasa ambayo yanajiri chini ya lile kaburi.
wakutambue vizuri tuseme.
Nitambue vizuri kwamba huyu ni fulani, bi fulani yuko chini ya kaburi. Ndio maana liliwekewa kioo, na kile kioo niliweza kukilipia na kila kitu, maandalizi pale. Kwa hiyo mambo yote namshukuru Lucifer mwenyewe.
Haya bwana, sasa hizo adhabu ambazo kwa watu ambao wamekeuka kwenye kundi chenu, yaani ni adhabu za namna ipi?
Adhabu, kama unakumbuka hapo kipindi cha nyuma niliweza kusema kwamba yeye mwanachama yeye mwenyewe ndo anaweza kujifunga, kwa sababu wakati sisi tunakuapisha ziko ahadi ambazo wewe unaziahidi kwenda kwenye chama chetu, kwamba mimi nitatoa sadaka hii na hii na hii. Kama uliweza kukiuka, basi tunakupa onyo mara kwanza, mara pili, mara tatu, tunaweza kukupa adhabu. Na adhabu yake inaweza ikawa kama wewe uweze kutoa sadaka iliyokuwa kubwa, kutoa kafara labda mtoto, mzazi, ama chochote kile ambacho kutokana na wewe na kauli yako ulivyosema.
Sawa, eh? Kwa hiyo wako watu ambao wamekiuka zaidi ya hiyo mara tatu. Kwa hiyo lazima niende nikafuatilie niweze kuwapa adhabu. Na adhabu yake inaweza ikawa ni adhabu ya kifo. Hakuna adhabu nyingine. Kutokana na kwamba wewe mwenyewe umekubali kuwepo katika chama hiki na umekubali kuwepo katika imani hii. Kwa hiyo lazima ukubaliane na kila kitu na matakwa yaliyowekwa. Sawa. Mimi nimeikuta na nitaendelea kuishi ndani ya matakwa na nitaiacha.
Mbona hicho chama kinakuwa kama kina masharti magumu sana?
Hakina masharti magumu, ni kwamba ni magumu kwa sababu wewe haupo. Lakini kama utakuwepo basi hakina magumu wowote.
Haya, lakini kitu kingine ambacho tunatamani kukifahamu kwa mlolongo wote ambao unaendelea, na kwa utajiri ambao unautengeneza J Maker mtoto wa shetani, tunataka tufahamu kitu kimoja. Kuna mwisho au mwisho ndo kufa? Kuna mwisho wa ukomo kwamba mali kufilisika hata kama ukiwa hufanyi kazi kwa bidii?
Ziko nguzo tatu ambazo hata mwanadamu mwenyewe anaishi. Kuna nguzo ya kuzaliwa, kuna nguzo ambayo ya kuishi na nguzo ya kufa. Sawa. Zile nguzo hata sisi tunaziishi nazo. Kwamba ulizaliwa, umekuwa, unaishi na mwishoni utakufa. Hakuna mtu yoyote ambaye atabaki katika dunia hii, kwamba kila nafsi lazima itaonja mauti.
Lakini wewe mbona umesema kabisa kwamba unaweza ukafa ukaenda miaka hata 11 huko, lakini nafsi yako ikarudi tena.
Sasa ndo nilikuwa naelekea huko kwamba utakufa, lakini ni sehemu gani, njia gani ambayo uliweza kuichagua? Mimi ndio nitaondoka, lakini bado nitakuwepo kwa babangu Lucifer, kwa maana kule nimeandaa makao ya milele. Kule ndipo palipo na asali na maziwa. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kitapatikana kule. Kwa hiyo naweza nikaondoka, mwili umeondoka, lakini roho yangu bado iko kwa nani? Kwa Lucifer mwenyewe.
Ina maana memba ambao wote ambao wapo kwenye chama cha Freemason hawafi kifo cha kawaida, wanakuwa kama misukule ambao tunasema misukule kwamba kuna sehemu wanaenda kufanya kazi.
Hapana, usukule ni kwenye masuala ya kiuganga uganga, lakini sisi hakuna msukule.
Nimesema
Kwamba umekufa basi roho yako itaenda kwa Lucifer kwenye makazi ya milele, mji wa asali na maziwa. Sio kama wananielewa. Msukule ni ule ambao mwili wake bado upo huku, lakini anatumikishwa kwa njia ya kiroho. Sawa, eh? Nadhani nimeeleweka.
sawa sawa. Haya, kuna kitu gani ambacho cha kuongea kitu kingine ambacho mimi sijakiuliza? Maana kila siku tunaongea vitu kadhaa kadhaa, lakini leo kikubwa tulichokuwa najaribu kukiona ni hichi kitu ambacho ulisema interview iliyopita kwamba utatuonyesha kuhusiana na jinsi ambavyo mtu wa Freemason anaenda kujifukia, anakufa, anaenda kuongea na Lucifer, akiwa anataka kuongea na Lucifer mwenyewe ana kwa ana.
Ambacho nataka kuongea ni kwamba kuambia watu, cha kwanza waamini katika ndoto zao, wasiamini katika kukatishwa tamaa, kwamba leo hii mtu anaongelea chama hichi kiko hivi kiko hivi, lakini hajawahi kudhubutu. Muogope sana huyo, kwa maana yeye anataka tu uendelee kuwa maskini, na umaskini hautakiwi mwanadamu kuwepo nao. Hata kwenye maandiko, yaani naweza mimi napenda sana kwenda na maandiko, kutokana na maandiko ndiyo ambayo yameweza kuturuhusu sisi kuweza kufanya kila chochote katika dunia hii. Sawa. Maandiko anasema beba msalaba wako na unifuate, jisaidie nami nitakusaidia. Hiyo ni baadhi ya vifungu vya. Kwa hiyo maandiko yalishazungumza, Mungu alishazungumza, jisaidie nami nitakusaidia, ubebe msalaba wako na unifuate. Yaani wewe usikubali yale maisha kimaskini, basi mimi nitakuwa maskini maskini maskini. Hapana, Mungu wenu huyu alishasema kwamba ukimwomba naye atakupatia. Ombeni, tafuteni njia ambazo mbadala. Sawa, ziko njia mbadala, zingekuwa kama hazijaruhusiwa basi zisingekuwepo katika maisha ya binadamu. Usichukulie kwamba imani ya Freemason eti ni imani ambayo haiko. Hapana, ipo. Ndio sababu hata katika vyombo au katika maandiko viko. Uchawi huko, uchawi ulitumika toka miaka 2000, miaka karne, sawa, ilikuwepo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo tunatumia. Kwa hiyo mimi niwaambie, Vijana, jisaidie, naye mtu atapata namna fulani ya kuweza kukusaidia wewe. Usipoamua kujikwamua leo hii, basi wewe utakufa ukiwa maskini. Hakuna jambo ambalo ni ligumu sana katika maisha kama mtu fulani unajulikana kwamba huyu alikufa akiwa maskini, au watu kwenye msiba wako wanakuja wanasema kumbe huyu ndo alikuwa na vimali hivi, alikuwa na hichi, kumbe alikuwa na hichi. Lakini ukiweka heshima, hata Mwenyezi Mungu ataangalia namna gani wewe kusaidia. Mimi niko kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanahitaji, wako serious kwa ajili ya kujiunga na imani ya jicho la tatu. Sawa, eh? Kwa hiyo wakaze moyo na wakubali kujiunga na sisi. Iko semina kubwa sana ambayo mimi nitaenda kuifanya. Sawa, eh? Iko semina ambayo nitaenda kuifanya. Semina hii itachukua kuanzia wiki 2 mpaka mwezi, ambao watu wote watapata namna gani ya kuweza kuishi na kujikwamua katika uchumi. Ni njia zipi? Wakae na matajiri waliofanikiwa, wajue namna gani matajiri walipita njia. Mimi nakwambia hata leo hii ukimuuliza tajiri yoyote ambaye yuko katika dunia hii njia gani aliweza kupita, hawezi kukwambia. Akiweza kukwambia basi huyo anakupenda ili wewe na wewe uwe tajiri. Lakini mimi kutokana na mamlaka na vitu nilivyoenda kumwomba babangu Lucifer, basi ninaenda kuwasaidia vijana. Isichagui awe wa kike, awe wa kiume, awe mbibi, awe mama, awe nani, yoyote yule.
Hiyo ndio funga mwaka.
Nasema hii ndo funga mwaka. Na yoyote atakayehudhuria katika semina yangu atatoka bure kama alivyoingia bure. Atatoka bure kama alivyoingia bure. Naenda kubadilisha maisha ya wanadamu. Watu wanateseka, watu wana vifungo. Leo hii watu wengi wamefungwa katika familia. Leo hii watu wamefungwa na ndugu zao. Watu wamefungwa na marafiki. Mtu unashika pesa hii haujui inaenda wapi. Sawa, eh? Mtu anafanya kazi takriban Januari mpaka Disemba, hakuna chochote kile alichokipata zaidi ya kusikia tu mabadiliko kwa mwenzake, kanunua gari, kafanyaje hivi. Umeona? Hakuna mtu ambaye anapenda mabadiliko yako, hakuna mtu ambaye anapenda mafanikio yako. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kujikwamua huko. Sawa? Waishi ndani ya maisha ambao wanayakubali. Ndio.
Na hiyo sehemu ya semina yako unaifanyia wapi? Labda watu wangependa kufahamu, na kuna gharama yoyote ya kuja kwenye semina yako?
Semina yangu naifanyia hasa katika ukanda huu wa Dar es Salaam kutokana na halmashauri na nali zetu ziko huku. Na kuhusu gharama watachangia kitu kidogo tu. Sawa? Watachangia kitu kidogo. Kwa kadiri ambavyo nitaweza kupata watu ama kupata wanachama ama kupata watu wengi, ndio namna nitakavyojua namna gani ya kuweza kuifanya au kufanya hiyo semina. Kwa kadiri ya watu watakavyo muonekano ama wingi wa watu, ndio jinsi ambavyo mimi tutaamua sehemu gani tuweze kuifanya, lakini target yetu ilikuwa katika ukanda huu wa Dar es Salaam. Na nimeweza kuongea na wataalamu wangu, tumeweza kuform group la WhatsApp, sawa, ambalo wanachama wote ambao watakuwa ndani ya lile group ni wale wote ambao watahudhuria katika semina. Kule tuta discuss about maisha ya kibiashara, kiuchumi, sawa, ni namna gani hasa kuweza kufanya. Hata kama una biashara ndogo, njoo. Hatuchagui mtu mwenye biashara ndogo, mtu mwenye biashara kubwa, mtu ana biashara kabisa. Sisi tuko kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Sio kuangalia ni mtu gani ana maisha haya na maisha haya, hapana. Tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ndio maana ya Freemason. Masonic ni ujenzi. Free ni uhuru. Uhuru wa kuijenga. Yaani tunakujenga wewe. Sawa? Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana, na watu wawe na utayari. Na mimi ndo nitakuwa naendesha semina hiyo kwa takribani kama mwezi mmoja na kama na wiki kadhaa.
Namweza kuongelea habari kwamba kujiunga. Cha kwanza sisi chama chetu kitatoa, tunatoa baadhi ya vitu kama ili kuwasaidia watu. Mfano, usafiri kwa kila mwanachama ni jukumu letu sisi. Chakula ni jukumu letu sisi mpaka pale mwanachama atakapoisha mwisho wa semina. Mafunzo na kila kitu ni sisi hapa, na mwanachama lazima tutampa kiuno mgongo. Lakini kuna fomu, hauwezi kuingia katika ukumbi wetu ama katika semina yetu, kambi yetu ambayo tunatarajia kuweka kambi bila kuwa na identity card. Sawa, kwa hiyo identity card yako utaipataje? Kuna katika WhatsApp yangu nitatuma fomu. Ile fomu utaijaza kila kitu, utatumiwa QR code. Ile QR code utakuwa katika simu. Kwa wale ambao wanatumia simu za smartphone, natarajia watakuwepo na QR code, na wale ambao wanatumia simu ambao wana viswaswadu basi watatumia namba ambao lazima kwa kila mtu ambaye atafika ataskaniwa na zile namba watu wataingiziwa kwenye mashine, ndipo uruhusiwe upewe kitambulisho. Kwa hiyo ni bei ndogo kwa kila mwanachama. Natarajia kwamba atatoa 150,000. Sawa? 150,000 kama kweli yuko serious, kwa sababu kuna watu wengine wako kwa ajili ya kutania. Sisi hatutaniwi, my dear friend. Nasema sisi hatutaniwi. Kama wewe kweli unajua maisha jinsi gani yalivyo, umetumia pesa ngapi kuweza kubadilisha maisha yako lakini imeshindikana, uje ushindwe katika 150,000. Kwa hiyo mimi nahitaji watu ambao wako serious, wako kwa ajili ya kufanya kubadilisha maisha yao. Nahitaji kubadilisha maisha ya vijana.
Nadhani hapo Jay Maker, mtoto wa shetani, tumekuelewa. Tutaangalia namna vijana ambavyo tunahangaika tujikwamue na sisi kwenye maisha haya ya kimaskini. Sasa mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni hili tukio la wewe kujifukia kwenye kaburi. Na imani tumeona na umeongea vitu vingi sana na unahamasisha watu wakufuate, wajiunge, wajikomboe kwenye umaskini. Asante sana kwa kutupa huo muda. Asante pia kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Nadhani kama ambavyo watu wanamfahamu Jay Maker watamtafuta hapo, kuna namba zipo chini hapo. Nini tena Jay Maker, mbona kama unajisachisachi mfukoni?
Ni kwamba chama chetu hakijai acha mtu hivi hivi. Sawa eh? Chochote kile lazima tuweze kukupatia bwana. Na mimi ni vijana wengi.
Unataka unipatie hela hapa hapa?
Maisha yamesimamia katika misingi ya pesa. Pesa ndio funguo. Leo hii furaha huweza kutengenezwa na pesa.
Bwana, hebu uzionyeshe kwa juu kidogo, usinipe kwa siri siri. Bosi kama wewe unanipaje kwa siri siri hizo hela? Uonyeshe kwa juu.
Hizi hapa ni takribani 80,000.
Bosi, si unaongezea hata 20,000 hapo iwe laki, iwe 100,000.
Jiunge katika chama changu basi vyote utaweza kuvipata. Hizi ni pesa ndogo sana. Na hizi nimekupa.
Sizikatai hata kama ni pesa ambazo ni hata kama sizikatai pesa, hata kama ni pesa ambazo za kwenye ufrimaso, lakini mimi sizikatai.
Hizo utakunywa maji.
Mungu anisaidie tu.
Na karibu sana katika semina yangu ambayo nitaifanya. Karibu sana. Hiyo nimekupa kama zawadi na naamini ni fungu dogo. Mimi niko kwa ajili ya kusaidia watu. Siko kwa ajili ya mambo mengine, hapana. Niko kwa ajili ya kusaidia watu. Siko kwa ajili ya kitu kingine.
Shukrani sana Jimmy.
Mshukuru Lucifer kwa kuweza kunifungua na kuweza kukusaidia.
Nikimshukuru Mungu nitakuwa nimekosea.
Natakuwa mshukuru Lucifer. Alionifanya kukaa hapa na kuweza kukupatia ni Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo ashukuriwe Lucifer, muumba mbingu na dunia.
Haya bwana, watanisaidia ndugu zangu ambao wanatazama na wata comment hapo bwana kwa niaba yangu.
Karibuni sana, karibuni sana.